Vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Huenda kinachoendelea hivi sasa Young Africans, Simba ni kama wanachekelea.
Ni misemo ya wazee wetu ambayo ina uhalisia kabisa. Vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Hivi inalotokea kwa Yanga, Simba naona wanaenjoy sana maisha yao.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Moja ya sifa ya timu kuwa bingwa ni kukaa na kocha kwa muda mrefu. Moja ya timu kuwa bingwa. Na niliwahi kukuambia, ukiniuliza mimi kuhusiana na kocha bora wa msimu mpaka sasa, nitakwambia kocha upande wa pili ni kocha bora. Namna alivyoishape Simba Sports Club, matokeo anayopata, lakini mpaka sasa hana pressure yoyote ndani ya Simba. Hata leo hii wana Simba, ikitokea Simba amekosa ubingwa, wataamini kwamba huyu mwalimu ni mgeni. Wataamini wachezaji wao ni wapya, wanahitaji muda wa kufanyaje. Lakini pia niliwahi kukuambia mechi itakayokuja kuamua bingwa wa ligi ni mechi ya Yanga na Simba. Lakini hatujakaa sawa, Yanga imebadilisha kocha, imeleta kocha mwingine. Wewe unaonaje hapo?
Taswira gani kuelekea kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo?
Mechi ngumu.
Kupoteza kwa Young Africans mechi hiyo utashangaa na kuondoka kwa Said Ramovic.
Mechi ngumu. Mechi ngumu. Ila kwangu mimi natamani niseme mtazamo wangu lakini nauficha. Mechi ngumu.
Mtazamo wako ni upi?
Mechi ngumu.
Mtazamo wako ni upi Dossa?
Yanga anashinda.
Mtazamo wako?
Yanga anashinda.
Sio timu ambayo imekaa kwa kocha na muda mrefu.
Yanga anashinda.
Ni kama jahazi inaonekana inaendelea kuzama kwa Young Africans.
Yanga anashinda. Lakini pia unamwachaje refa alompa Ibrahim Bacca goli la mkono? Unamwachaje Arajiga alompa Prince Dube penalty ambaye hapokuwa na mgusano wowote? Basi kama kuwafungia tuwafungie wote.
Kama ni kuwafungia marefa Dossa.
Tuwafungie wote.
Hata Arajiga ambaye anaonekana ni bora naye ana madhaifu.
Hakuna mtu bora nani mbele ya mwenzake. Na hakuna alokuwa bora 100%. Lakini bodi ya ligi, kama mmemwona Ramadhani Kayoko amehusika kwa kiasi fulani kushindwa kusimamia sheria 17 za mpira, basi eleweni kuna marefari wengi wameshindwa kusimamia sheria 17 za mpira.
Dossa, tumalizie na swali la mwisho. Watu wengi wanazungumza kwa Kayoko nimelizika.
Hapo kwa Kayoko umemalizika? Umerizika?
Of course.
Unataka kuwatetea marefa wengine, si ndio? Ndio maana nikasema nyinyi watu wa Sanga mna usimba.
Dossa,
She msumeno unakata huku na huku. Marefari wengi wanahitajika kufungiwa kwenye ligi yetu. Na marefari wengi kelele zao zinakuja kwenye michezo ya Simba na Yanga.
huenda tukashuhudia balaa jingine tena la mechi ya
Na mimi nawaambia TFF na bodi ya ligi, kama msipojidhihirisha na waamuzi wenu pale Benjamin Mkapa tarehe 8 kuna watu wataelewana.
Dossa, naomba urudie.
Ngoja nikwambie, ngoja basi nikwambie, shida yako wewe ndio hiyo.
Naomba urudie kauli. Naomba urudie kauli Dossa.
Hizi kelele zinazopigwa na Yanga na Simba kuhusiana na marefa, kama bodi ya ligi wasipotoa tahadhari, wasipotoa muongozo kwa marefari wao tarehe 8, sisi ni people,
Tutakutana.
sisi sio milima.
Tutakutana.
Kitawaka. Kitawaka. Unaona nchi ya Kenya, juzi tunaona kuna clip zinatembea. Refari anapigwa na watu. Hakupigwa kwa bahati mbaya. Watu wameumia, watu wamechoka. Leo hii kila ikicheza Yanga na Simba, mwamuzi kanufaika. Na mimi niwaambie ndugu zangu wa Sanga, niwaambie leo mmenikuta nimechafukwa. Sawa? Niwaambie ndugu zangu wa nani? Wa Sanga. Hizi kelele zinazopigwa, bodi ya ligi watakiwa wakae watathmini. Tunaweza tukawekaje sawa Yanga na Simba? Tuna viwanja vingi kwenye ligi yetu. Tuna viwanja vingi kwenye nchi yetu. Inawezekanaje Yanga na Simba kuna ulazimu wacheze siku mbili tofauti?
Yaani unachotaka kumaanisha Dossa ni nini?
Ninachotaka kumaanisha, kama kuna uwezekano Simba si anacheza mkoani, Yanga si anacheza Dar es Salaam, wacheze siku hii.
Wacheze siku moja.
Haiwezekani.
Kuna nini ambacho kinaendelea?
Haiwezekani. Unataka kusema haiwezekani?
Inawezekana, lakini kuna nini ambacho umekiona?
Shehe, ndio maana nikakwambia hivi. Anacho Yanga leo si anacheza. Simba anaangalia leo referee kafanya nini. Na wao kesho wanampiga referee, oya umeona mwenzetu alivyofanya. Na sisi tunahitaji pointi 3.
Huenda hii ikawa ni solution kwa namna ulivyotaja wewe.
Kimtazamo wangu inaweza ikasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kama patakuwa na uwezekano bodi ya ligi na TF yake basi waamue mechi za Simba na Yanga ziwekwe siku hii, muda huu.
Na ni kitu ambacho hakijawahi kutokea hadi mwisho wa ligi kuu na tumeona ikiwa hivyo.
Tunahitaji kukua. Tunahitaji kutoka namba 4 kwenda namba 1. Basi hili tulizingatie.
Dossa, tumalizie kwa swali la mwisho. Watu wengi wanadhania kwamba kwenye hivi vilabu viwili mmoja akiwa bora lazima mmoja awe dhaifu. Yaani inamaanisha kwamba Young Africans akiwa bora lazima Simba awe ni dhaifu. Kinachoendelea hivi sasa ndani ya Simba, kikosi kimeonekana kipo bora sana, lakini Young Africans imeonekana ni kama bundi bado anazonga zonga. Ifu kuzisha makocha. Tunaamini kwamba mwaka huu Simba ni bora kuliko Young Africans kwa hiki ambacho kinaendelea, na kwamba huenda Simba ikawa bora kuliko Young Africans. Kwa maneno ambayo alikuwa anaendelea kwamba mmoja akiwa bora lazima mmoja awe dhaifu.
Simba bado hajaonyesha ubora wake kwa Yanga msimu huu. Hapo niwe mkweli zaidi. Kwa sababu ili uwe bora kwa mwenzako, uhakikishe mnapokutana nyinyi kwa nyinyi, basi wewe unamfunga. Inawezekana Simba ametangulia pointi 1 kwa uwezo wake. Lakini pia Simba inawezekana Yanga akawa bora kuliko ya Simba kwa sababu kwenye mchezo wa kwanza amefanyaje? Amemfunga. Mchezo wa tarehe 8 ndio utakwenda kuamua nani bora kwa Yanga na Simba. Kwa hiyo hilo swali la kimtazamo, kila mtu anaweza kajibu kwa mtazamo wake, lakini kwangu mimi niseme Simba yuko bora na Yanga pia yuko bora. Wanachotofautiana mpaka sasa ni alama hii, lakini wote ni bora.
Alama moja.
Wote kwenye uwiano wa magoli wapo karibu sana. Lakini hata pia ukienda kwenye magoli ya kufunga na kufungwa pia wako karibu sana. Kwa hiyo mdahala kwamba msimu huu Yanga akiwa bora Simba anakuwa dhaifu, msimu huu Simba akiwa bora Yanga anakuwa dhaifu, kwangu mimi hauna afya yoyote. Sawa? Sawa? Unanielewa wewe? Kwa sababu wewe una usimba usimba.
Dossa, mimi?
Una usimba usimba.
Baadhi ya wachambuzi wameibuka na kusema kwamba kuondoka kwa Ramovic Young Africans ni kama Stephane Aziz Ki na Clatous Chota Chama wamefurahi sana. Mchambuzi ameibuka na kusema hivyo kwamba kuna wachezaji wengine walikuwa wafurahi maisha ya Ramovic Young Africans.
Mimi niliwahi kushangazwa sana. Mwalimu Saidi, na sio jambo baya, kwenye mpira inatokea. Hili jambo linatokea duniani. Mchezaji anaweza akawa hapa tunazungumza na nani? Na wale wana Yanga oya oya. Kitendo cha kuleta mwalimu mpya katikati ya msimu ni kitendo ambacho kina mawili. Kinaweza kikafanikiwa, kinaweza kisifanikiwe.
Kuna kufeli na kufaulu.
Umeelewa vizuri? Kitendo cha kuleta mwalimu mpya katikati ya msimu, mwalimu ambaye pengine aje kufundisha ligi ya Tanzania.
Of course. Na tangia aende Singida hajakabidhiwa mechi yoyote kama kocha mkuu.
Sijui umeelewa vizuri?
Of course.
Kwa hiyo kitakachotokea tutarajie. Tuwe wamoja, tuwe wasikivu, tuwe wavumilivu. Kitakachotokea tusifanyaje?
Young Africans imepitia mapito magumu sana kipindi hiki anaondoka Miguel Gamondi, na kipindi yupo Miguel Gamondi kwamba Young Africans ilikuwa ni timu ambayo imeshuka kiwango. Dossa, ilichukua muda sana Young Africans kurudi kwenye fomu yao kidogo. Anaondoka Ramovic. Itakuwa ni anguko kiasi gani kwanza kwa upande wa klabu wenyewe na kwa upande wa mashabiki kwa namna ambavyo Young Africans hivi sasa ipo?
Ndio maana nikasema hususan kwa wale mashabiki oya oya, kitendo cha kuleta mwalimu mpya katikati ya msimu kinahitaji uvumilivu. Isitokee tumekwenda kufungwa na timu fulani tukaanza tena nini? Tukubali. Mwalimu lazima hapa iwe muda. Bahati nzuri Mwalimu Saidi alikuja ikiwa ligi ya Tanzania imefanyaje? Imesimama. Akapata wiki tatu, wiki ngapi, si ndio? Lakini mwalimu anakuja ligi inafanyaje?
Inaendelea.
Endelea. Lakini mwalimu anakuja mechi ya dabi iko usoni.
Mbio za ligi kuu soka Tanzania bara zimekuwa kubwa.
Mbio nani zimekuwa za kasi. Na ubaya zaidi mbio zinashikiliwa na mpinzani wetu ambaye ni Simba Sports Club.
Dalili hii ni mbaya kwa namna ambavyo mnagombania ubingwa.
Sana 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 sana.
Huenda mkakosa ubingwa mwaka huu.
50 kwa 50. Anaweza akafanikiwa na anaweza asifanikiwe. Na ndio maana tunawatuliza mashabiki.
Na ndio maana tunawatuliza wanachama. Sawa? Toka mwalimu aje alete program zake, wachezaji wakae kwenye mifumo, Simba huyu hapa.
Amekuja Falu
Na mimi nitasimama kwenye hili. 30% marefari wanavifeva Yanga na Simba. 70% marefari wanazinyonga timu za mikoani. Na hii yote inatokana kwa sababu ndani ya TFF kuna Yanga, kuna Simba.
ndani ya TFF Dosa.
Kuna Yanga, kuna Simba.
TFF pale pale.
Kuna Yanga, kuna Simba. Ndani ya bodi ya ligi kuna Yanga, kuna Simba.
Dosa mbona kama umeenda mbali?
Ngoja, ndani ya wizara kuna Yanga, kuna Simba.
Na ndani ya marefari
Kuna Yanga, kuna Simba. Unataka kukataa? Wewe utaniambia kwamba aliyekuwa waziri wa michezo kabla na Mheshimiwa Kabudi hakuwa mwanachama wa Simba?
unamzungumzia
Wewe unataka kukataa kwamba naibu waziri wa michezo sio mwanachama wa Simba?
wa Simba.
Wewe unataka kukataa kwamba mkurugenzi wa michezo Tanzania Ali Mayai sio mwanachama wa Yanga?
Inafahamika.
Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba huku juu kuna Yanga, kuna Simba.
Watu wanajiuliza mpaka leo hii yuko wapi Ramadhani Kayoko? Dosa baada ya kuchezesha mechi ya dabi ya Kariakoo. Pengine ni kama amekaa kimya kwake na watu wanauliza kwamba huenda rungu pia limempitia.
TFF hapa wanatakiwa watujibu. TFF hapa wanatakiwa watoe ufafanuzi na bodi ya ligi. Zipo baadhi ya taarifa kwamba Ramadhani Kayoko kafungiwa. Na Ramadhani Kayoko amefungiwa kwa sababu inasemekana mchezo wa Yanga na Simba ulimshinda. Alishindwa kusimamia sheria 17 ndani ya mpira. Wengine wakidai ilinufaisha Yanga, wengine wakidai ilinufaisha nani? Simba Sports Club. Lakini TFF kama mmeaona Ramadhani Kayoko anastahili kutokuwepo kwenye viwanja, basi kuna marefari wengi. Unamwachaje refa alowapa penalty Simba dhidi ya Tabora?